Kitabu cha Matendo sura ya 10 aya 4 kinayo maneno ya kusema. Matendo sura ya 10 aya ya 4. Sikiliza, yuko mwanaume mmoja, huyu hakuwa Mkristo, lakini aligusa moyo wa Mungu. Haleluya! Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika wapi? Juu, na kuwa ukumbusho mbele za nani? Hivi kama sadaka zimefika juu, maombi yake yamefika wapi? Mungu kwa nini asigeuke amwangalie? Hivi sadaka ambazo umetoa wewe, umetoa kwa sababu ya kukamilisha magoli? Eti mzee, si mmepangiana magoli? Mzee pita kabisa, wewe umepangiwa goli kabisa, na utakuta umepangiwa goli shilingi ngapi? 100,000. Halafu uko bize kwa ajili ya kukamilisha nini? Na ukishamaliza unaanza kukaa pembeni. Kuna watu hapa ambao hawajakamilisha nini? Magoli. Hivyo uko serious wewe? Yaani kwa Mkristo, sikiliza, hesabu baraka za nani? Za Mungu. Hujatoa mpaka Mungu ageuke akuangalie mzee Peter. Kama ndivyo sema amina. Sasa Kornelio alikuwa ni mpagani, lakini alitoa sadaka mpaka mbingu zilishangaa. Hivi wewe Msabato umetoa sadaka mpaka Mungu akashtuka? Mungu anapokea vitu vingapi? Hivi nilivyo visoma, vitu vingapi? Anapokea ibada yako na sadaka, kwa sababu anajua kupitia sadaka yako mwingine ataokolewa. Sala zako na sadaka zako zimefika wapi? Mbinguni.